Siku moja mwanangu akaja akaniambia, mama, hiyo huo muda umepita kama mwaka mzima umeshakaa Mwanza. Akaniambia mama, nikwambie, ila mama mdogo amesema nisikwambie, lakini nikikwambia atanichapa. Nikasema kwani kuna nini? Akasema mama mdogo ukiondoka usiku mama mdogo anatuambia tumnyonye chunu, hapo Janeti ananyonya maziwa mama mdogo. Basi mimi nikawa nimenyamaza, kwanza nilishikwa na butwaa, hata sikuamini hicho kitu ambacho Vai alikuwa ananifanyia mdogo wangu. Basi mdogo wangu nikamwambia mama, mbona mdogo wangu ananifanyia kitendo kama hichi? Kwa nini? Akamuita Vai, akamuita Nandi mdogo wake Vai, akamuita kama hiki. Kwa nini unamfanyia mdogo wangu dada yako kitendo kama hiki? Akasema mimi sijafanya. Baadaye mtoto wangu akaja akamuomba, akasema mdogo, swago anatuambia tunyonye chunu. Na huyu mwingine akasema swago anatuambia tunyonye maziwa. Akasema mimi sawa mama, lakini nisameeni, ni shetani alinipitia. Mimi nikabaki tu namwangalia, nikasema kweli ndio mmeamua kunifanyia hivyo? Kwa mimi nimeamua niwe mtumwa na watoto wangu wawe watumwa kwenu kweli? Yaani mimi siku silali, nyinyi naacha mnalala ndani, alafu mimi watoto wangu wanakuwa watumwa na mimi nakuwa mtumwa. Basi mimi nikanyamaza. Mama akasema wewe nyamaza. Mimi nikawa nimenyamaza. Basi toka hapo mtoto wangu akawa analia tumbo. Kipindi hicho bado mimi nilikuwa sijui. Mtoto anasumbuka anasema tumbo linamuuma, nafikiri labda ni UTI ni nini, namnunulia dawa. Tumbo napoa bado naendelea, tumbo napoa bado naendelea. Nikaja nikagundua kwamba labda ni madude hayo ambayo alikuwa anakula. Usiku tata alikuwa anawafanyia hivyo vitendo hata kipindi yuko kwenye siku zake. Maana ni muda mrefu sana watoto wangu walikuwa wanateswa. Analishwa madude machafu hadi mtoto wangu ananiambia mama, madude yalikuwa yanatoka meupe meupe na mapovu. Ananiambia kula kula ni matamu. Kula yote au ni matamu. Basi mimi nikanyamaza, nikawa namhudumia mwanangu, lakini mpaka sasa hivi sijapata mafanikio yoyote. Mtoto wangu tumbo na unguruma, tumbo na msumbua kila siku, nishamchoma hadi sindano za UTI, wakasema labda ana vidonda vya tumbo, mtoto mdogo vidonda vya tumbo vimetoka wapi?
Binadamu ni mapambo ya dunia. Binadamu ni mapambo ya dunia. Masikini na tajiri kitu kimoja. Masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi TV.